Shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kwa upande mwingine nao pia, kwa sababu walikuwa wakiutazama mchezo huu kwa jicho la tatu, kwa sababu vilabu vingine tayari saba vilikuwa vimesha qualify, ikisubiriwa kati ya Yanga na MC Alger nani ambaye atakwenda robo finali. Basi kupitia shirikisho hili limeweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata ya 0-0, kisha shirikisho hili wakaweza kuandika Kiingereza safi, ambapo Kiingereza hiki wakaandika hivi: "After 90 minutes of play neither team managed to find the back of the net", wakimaanisha kwamba baada ya dakika 90 kuchezwa, basi kwa upande mwingine hakuna timu yote iliyoweza kufanikiwa kuweza kuingiza mpira wavuni. Kwa hiyo tunaona shirikisho hili nao pia walikuwa wakifuatilia mchezo huo, lakini ndio hivyo, MC Alger wameungana na vilabu vingine saba ambavyo vimekwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025.